Nimechefukwa. Tena nimechefukwa sana. Hakuna watu ambao wananichefua kama wanaume wenye gubu. Mwanamume kwani kwanza mwanamume kwa nini unakuwa na gubu mwanamume? Gubu asiye nalo mwanamke unakuwa nalo wewe mwanamume. Kwa nini? Yaani nachefukwa mimi. Sijapata bahati ya kukutana na hii janamume mwenzenu. Lakini mnaiona na ni wapangaji wenzetu tunakaa nao, yani mtu mnatamani kama vile mimi ndo niwe mume wangu nilikongote. Yaani nilibamize lijirekebishe hii tabia. Yaani utakuta janamume linatoka kazini bila lifurahi, rudi nyumbani salama, Mungu amshukuru Mungu, aende kwa mkewe, wafurahi, wacheke, wale vizuri wenyewe, waangalie TV wote pamoja. Mama mwanamke hayo yote hayatamani kwa sababu mwanamume lina gubu. Yaani mwanamke anawaikula ili kumkimbia mumewe, ale peke yake. Hasa maisha hayo maisha. Janamume linatoka lilipotoka huko. Likirudi ndani tu raha hana mtoto wa watu. Yaani ukimsikia tukavua viatu tukavua, basi mwanamke kashabadilika, sio yeye tena. Janamume likiingia ndani na kwamba linanungunika mwanzo mwisho. Si wasalamu huyo mwanamume, halijui hata kumsalimia mkewe. Sio arudi basi mke wangu wao, mke wangu vipi? Hakuna. Kwanza yuko ndani chumbani kwenyewe alipigi hodi. So aingie chumbani basi hodi mke wangu. Ah, apige hata hodi kwa kuwa chumba chake hebu. Jitu lilikuwa halina adabu, halina heshima, halina tabia nzuri, yani ni chafu la tabia. Anaingia ndani basi. Umekaa kwenye kiti si kipa. Unaka, yani mpaka mkeo ndo aanze kuuliza mume wangu za saa hizi. Tena mtoto wa watu anajilegeza kila sehemu. Ne? Na jina nakutaja vizuri tu. Mume wangu za saa hizi njumu. Njumu nini? Haya mume wangu za kazi njumu. Jamani. Jamani. Hivi kweli wanaume ndio hivi kweli jamani, tabia hizi kweli unaona hapo kwa sahihi mwanamume? Unaona unampatia, unamfanyia haki kweli mke wako? Unampa haki kabisa mkeo? Jamani likiingia ndani kama nzia chooni linavyonguruma mwanzo mwisho. Mpaka linalala hata hujui limelala saa ngapi. Jamani, jamani, jamani. Mimi sasa hapo ndo najiulizaga kitu kimoja. Hivi jamani kwenye ile saa 5:30 linakuwaje? Maana ndio mida yetu sisi, ile saa 5:30, 6 kasoro saa 6. Tushaingia kwenye neti, inakuwaje? Mimi bado sijapataga picha mwanzo. Inakuwaje ile? Basi mimi kwa upeo wangu ninavyoelewa, ilipokaa kuku hilo. Mara nyingi inakuwa kama kuku. Basi nilikutia mimi na mimi. Kimya, kila mtu alale kivyake. Lakini wapo unamkuta mtoto watu yuko baridi, bado anampenda mume wake. Jitu limekuja kama vile lina nani linapandia mnazi na yeye yumo, utafanyaje? Jamani wanaume jirekebisheni, sio tabia nzuri. Mwanaume kama yani muda wote sura unaikunja kama ngozi ya goti. Kweli jamani? Yaani hizo tabia angekuwa nazo mwanamke, wewe mwanaume ndio unaenda kushtaki kwao. Haya, mtoto wako anaenda kushtaki wapi? Na kashafanywa kitchen party, kashafanywa kitchen mada, kafundishwa, kana na mume wako vumilia. Anapeleka wapi kesi? Mbona mpogonjwa moyo? Mtoto wako unamweka shingo juu kana kula tambi. Kisa ndoa. Ah, jamani hebu tupunguzieni wanaume, tupunguzieni jamani. Tunazitaka ndoa zetu, tunawapenda wanaume. Lakini mengine sasa mnatuzidishia, tupunguzieni tupate Firdaus na sisi watoto wa kike. Tumeamua kuolewa na sisi tunataka pepo. Ha, naona wafanya hivyo. Hivyo, jamani mwenye gubu unamsababishia mtoto watu aende motoni. Yaani wewe ndio pita huku. Mwenzio huyo anaondoka. Na uta he. Yaani nikutaka mimi ndo naondoka peponi unashika dela, nitakapokukuta mimi. Huyo wewe nenda unapotaka kwenda. Kwa sababu wewe ndio chanzo, wewe ndio kila kitu, wewe ndio sababu ya mke wako kubadilika.